Bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa J&R Mtita TV, na hapa tuko J&R Mtita Unisex Saloon. Hapa tuko Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika. Karibu sana kwa ajili ya kuweza kupata huduma safi, na tunakuwa wazi kila siku kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 4 usiku katika matawi yetu yote. Tembelea page yetu ya Instagram kwa ajili ya kuweza kujionea mambo mbalimbali mazuri kupitia @officialjrmtita_unisex na Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Leo niko na Mnandi hapa, shabiki wa Simba Sports Club. Jana walifanya press mashabiki wa Simba Sports, leo mashabiki wa Young Africans wamefanya press, na wanachozungumzia wao ni kitu ambacho kinaendana, ni kitu kimoja tu, wakizungumzia kile ambacho pengine kinapeleka mabadiliko ndani ya Simba Sports Club na kufanya vibaya. Sasa mashabiki wa Simba wamereact kwa upande wao, wanasema kwamba watafanya dua au watasoma albadili kwa ajili ya kuweza kutambua mtu ambaye anaharibu klabu yao. Mnandi maoni yake ni yapi? Lakini mashabiki wa Young Africans wanasema tarehe 22 mwezi huu nao watafanya kisomo kwa ajili ya kumlinda mtu ambaye yuko ndani ya Simba, wakimbatiza jina akimuita jasusi, kumlinda. Dua ambalo wanafanya mashabiki wa Simba lisiweze kumdhuru, ndio kitu kikubwa ambacho tunaenda kuongelea. Lakini vingine pia tetesi za usajili, kipi ambacho kinatakiwa kifanyiwe kazi ndani ya Simba Sports Club. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu, ambaye pia comment yako itakuwa ya msingi sana. Naitwa Babu Ali, niko na Mnandi, nyuma ya kamera yuko mwenzangu hapo AP Classic, au pia unaweza kumuita bwana brandi kubwa, yuko nyuma ya kamera akihakikisha kila kitu yuko vizuri kabisa. Mnandi JR,
Niambie Babu Ali Junior.
Babu Ali Junior tena.
Babu Ali Junior.
Bwana Junior, na maana kuna Babu Ali wa kwanza mwingine. Mimi ni Babu Ali, Babu Ali.
Babu Ali, Babu Ali wapi wewe? Babu Ali ndio hivyo kama nilivyokuambia.
Bwana. Sasa bwana Mnandi, jana imeonekana taswira sahihi, mwanzo wa Simba mpya. Mimi naamini ni mwanzo wa Simba mpya kutokana na mashabiki mmeungana, na kuungana kwenu wote mnaitakia Simba sasa hivi mafanikio. Mnataka kile ambacho kinaharibu Simba, kinaitafuna Simba kisiwepo tena. Kwanza tukianza kwenye hili, unazungumziaje?
Ukizungumzia tafsiri ya neno kuungana linamaanisha nini? Manake unafahamu neno muungano. Muungano manake inamaanisha kwamba mshakuwa kitu kimoja, mmeshasimama imara. Lakini sisi ni bado hatujasimama imara. Ila saizi kila mmoja anatafuta njia ya kutokea kuhakikisha kwamba anaipatia wapi furaha yake. Wakati sisi tulivyosimama kuhakikisha kwamba tunataka kuisaidia Simba ikae kwenye njia kuu, watu wakatuona sisi machawa, sisi tunawafanya uongozi usilale, usifanye shughuli zao kwa wakati. Lakini mwisho wa picha majibu wamejionyesha. Maji na mafuta amejitenga, mafuta yako upande wake na maji yako upande wake. Sasa hizi wanaona kabisa sehemu ya kuishi ni ipi? Ni huku. Na wao sasa hizi wanataka kutoka kwenye moto, wanataka kuja kwenye sehemu yenye pepo.
Maji mafuta yamejitenga. Wewe uko upande upi? Upande wa maji, upande wa mafuta?
Mpaka hapo tafasiri hiyo utakuwa ushanielewa mimi niko upande gani. Mimi niko upande wa mafuta. Mimi kuna siku niliwahi kusifia uongozi kwenye nyakati hizi hapa za kufanya vibaya klabu yangu.
Umechagua upande wenye thamani.
Mimi nimechagua upande wenye thamani ya klabu yangu. Kuna watu walichagua upande wenye maji. Sasa ule upande wenye maji sasa hivi maji yashakuwa ya moto. Chula anapenda maji, ile akiwa ya moto chula muoni. Atafuta maji alikuwa amepoa ili atulie naye apate kimvuli. Ndio kinachoendelea sasa hivi. Wale wote ambao walikuwa upande wa viongozi kuona kwamba hawana mapungufu, hawana shida yoyote kwenye kazi yao, saizi yao ndio wamebadilika na wanasema kwamba watachinja ngamia, watachinja bata na wanyama wengine wote kuhakikisha kwamba wale maadui wetu wanaondoka Simba. Adui nani Simba?
Kwa hiyo waliokuwa jana kwenye press wale ni wamechagua upande wa maji.
Wale walichagua upande wa maji walijua kabisa kwamba maji haya hata wasipooga watanawa, wasiponawa watakunywa, wasipokunywa basi hata kujipaka mwilini kidogo unaweza ukajipaka. Lakini maji sasa hivi yamekuwa ya moto, wamewazidi, wanashindwa kukaa kwenye yale maji, wanakuja kwenye mafuta. Na wangekuja mapema kwenye haya mafuta, sasa hizi kila kitu kingekuwa kishakuwa sawa.
Sasa hivi
Lakini kwa sababu washachelewa, ndio maana sasa hizi wanatumia lugha ngumu ya kusema unasoma albadili. Wewe ukamnunue ngamia. Ngamia shilingi ngapi?
pesa nyingi sana.
Yaani ukamnunue ngamia sasa hizi kwa ajili ya kupiga kisomo. Hicho kisomo unamsomea nani? Mwisho wa siku hicho kisomo kinakurudia mwenyewe. Kisomo kinachokurudia mwenyewe.
Wewe uwafiki wenzako wasome albadili mambo yaende sawa.
Mimi sio siafiki kwamba kusoma albadili mambo yaende sawa. Hizo albadili zishapigwa sana Msimbazi, akicha maana hakuna. Msimu kabla hujaanza albadili imepigwa kule ndani kwa wachezaji, benchi la ufundi na viongozi. Yeyote atakayezingua msimu huu azulike. Ila albadili imemzuru nani? Zaidi watu saizi wanatamba tu wanaendelea kula bata. Sasa kuna chamana au wale hawakusoma albadili? Eti wale hawakusoma albadili. Si albadili. Na kule Bunju tunasoma dua za kuwaombea wenzetu walioondoka mbele ya haki, lakini pia kuisomea dua timu yetu ifanye vizuri, kuwalinda na watu maadui. Na viongozi watakayefanya vibaya au wanachama mashabiki wazulike. Nani kazulika? Huu msimu wangapi tunasoma hizo albadili? Hakuna jipya. Kwa wao hii albadili wanaosema wao baada ya kuona kwamba hali ishakuwa mbaya, Kwa hiyo tuzuge kwenye albadili, tutishe amani huku ili mradi maisha yaendelee. Mimi nawaambia tu kwamba kuna watu wameandaa pesa zao kwa ajili ya kwenda kununua ngamia, kununua mbuzi, kununua labda kuku, kununua bata na wanyama wengine ambao wanahusika na kwenye albadili. Niwaambie tu hizo pesa wasiende kuziharibu. Kama kweli wao wanahitaji Simba ikae njia kuu, na walishajua kwamba mwanzo walishateleza, wamekosea. Sisi ambao tulikaa huku tulionekana wabaya, sasa hizi tuko kitu kimoja. Basi solution ni moja tu. Waweke silaha chini, twende pale makao makuu ya klabu yetu ambaye zilipo ofisi zetu sasa hivi. Maana makao makuu sasa hivi imehama hapa. Iko kule, twende kule kwenye ofisi zetu za klabu ili tukafanye kazi. Si kule Macho Masaki.
Ofisi yenu wapi?
Kwani viongozi ofisi zao ziko wapi?
Masaki. Hapo Msimbazi sasa hivi.
Msimbazi pale imekuwa sehemu ya biashara, pale sasa wanapiga hela tu. Sawa, eh? Masuala yote ya utendaji na kila kitu kule Macho Masaki kule. Sasa twende Masaki kama kweli wana nia njema na klabu na wao wanahitaji uongozi kama walivyopaza sauti jana. Maana jana wamekutana wao kama wao, sio wengine hatukuwa na taarifa na ile place.
Kuitwa kumbe.
Sikuwa na taarifa nayo. Wamekutana wao kama wao, wameitisha place yao, wana nia njema, sio wanahitaji kuijenga Simba. Kwani sisi wote tunahitaji nini?
Sasa hapo nimepata
Kuniita mimi sio mbaya, kwa sababu mimi binafsi ni Simba na wao ni Simba. Walichokizungumza pale kipo kwa ajili ya maslahi ya klabu, hakipo kwa ajili ya maslahi ya mtu binafsi. Kwa hiyo naamini kama wamekumbuka shuka saizi asubuhi, basi twende pale Macho Masaki tukapambane nao wale viongozi kuhakikisha pale haifunguliwi ofisi yoyote.
Mnandi hapo sasa nimeanza kupata picha moja. Mnandi, inaonekana kama ukipinga kile ambacho pengine wamekidhamiria kwa sababu wa kualikwa kuwepo.
Mimi sijapinga, ila dua haitoenda kuleta solution kwenye tatizo hili la klabu. Ndio maana nishakutolea tathmini hapa. Hiyo nini hiyo albadili ilisomwa msimu huu ulioisha huu. Imesomwa albadili kama mchezaji au kiongozi au kocha atazingua basi mhukumu. Mpaka sasa hivi watu si wanakula bata, tunaendelea kushenyetu. Ila albadili imemhukumu nani? Nani imemhukumu? Kila mmoja salitie ubane pale. Au watu wote si ndio sasa hizi wanatamba? Wengine wanasema tukutane kwenye uchaguzi. Au hakutia ubane kwenye ile albadili. Sasa si ndio wanatutesa? Watu sasa hizi wanasema wana jasusi lao pale, wanatamba wako nje nao wanaitiza vipress vao vya mchongo. Nao wanajifanya wamejifunga vitambaa usoni wasionekane. Kwa hiyo haya ziaka na kebei wao ndo wanazitafuta hizi. Wangeacha haya mambo mapema kukumbatia sehemu, sasa hizi tungekuwa wapi? Hizi ziaka zote tungeziona hizi.
Wachokifanya mashabiki
Wauni kimeitana pale na wao kinaitisha place. Ile maana yake nini? Ile dharau. Ile ni dharau.
wa Yanga wachokifanya jana wenzenu wamefanya mashabiki wa Simba wa Yanga wacheke.
Sasa wao wana furaha gani? Kwenye jambo letu linawahusu. Ili jambo la wana Simba, tunapambana na Simba yetu. Au walivyoambiwa kwamba yule mtoa taarifa na yule anaopewa taarifa wote waende kuhukumiwa, ndio wanaenda kutetea na kusema kwamba wao wanaenda na wao wanasoma dua tarehe hiyo. Hasa wajikanyage. Wao waendelee kujikanyaga kama hawajaona kwamba wapi wataenda kutokea. Hii furaha ambayo wanaipata saizi muda wote na wakati wote inaenda kupotea. Yaani kuanzia Januari furaha yao inaenda kupotea.
Dua la kuku hilo.
Sawa, kama dua la kuku mimi si nipo na wewe upo Babu Ali. Kwani Januari iko mbali? Tuombe uhai tu. Tufunge mwaka huu ili tufungue ukurasa mpya. Alafu utaona tukifungua ukurasa mpya wa nyuma mwiko utakuwa wapi? Mimi si nipo hapa.
Kwamba Yanga wataenda kufanya vibaya.
Na nisikilize mimi. Mimi nipo na wewe upo. Huu msimu umeanza kwenye ligi. Sisi tumepoteza pointi 3, wao wamepoteza pointi 2. Sawa eh? Wamepoteza ngapi? 2, sisi tumepoteza alama 3. Kimataifa sisi tumepoteza alama 6. Wao wamepoteza alama ngapi mpaka sasa? Alama 2. Si ndio? Kwa hiyo mimi naamini binafsi bado tuna wakati mzuri sana kwenda kuenjoy mbele ya safari. Tuna wakati mzuri sana kwenda kuenjoy. Kwa hiyo naamini hizi haka wanaoifanya sasa hivi waendelee kuifanya ili majibu yatakuja tu. Yatawajibu tu. Wao wajifunge vitambaa tu kujifanya wao majasusi. Kama wangekuwa majasusi msimu uliopita si wangeenda tu robo finali.
Mnandi, ungekuwepo kwenye mkutano wa jana ndo angekualika. Wewe ungeongea nini jana?
Mimi nisingezungumza chochote. Mimi ningekuwa msapoti tu kile kinachozungumzwa pale, kwa sababu wanachokizungumza sisi tulishakizungumza muda mrefu. Kwa hiyo mimi manake ningekuwa naendelea kuongelea nini? Sababu tunachokizungumza sisi ndio kile walichokizungumza pale. Kilichotufanya sisi watuambie kwamba wewe sio Mtanzania, wewe mtu kutoka huko Msumbiji, wewe nenda kapende Azamu huko.
Uliambiwa kutoka Msumbiji?
Leo sasa wamebadilika na shangaa wanarudia mule mule. Sasa mimi ungeniita nini na kuongea nini pale?
Nani alikwambia kutoka Msumbiji?
Wanajijua, siwezi kuwataja kwa majina. Hawa sasa hivi ndio wamekuwa mstari wa mbele kuumia. Kwani sisi tuliyajua haya mapema. Kwa sasa hizi sisi maumivu yetu yamepungua. Tunaendelea kupiga moyo konde, tunajua kwamba muda mfupi unakuja, uongozi utaondoka, utaingia uongozi mpya, maisha yataendelea. Lakini wao sasa hizi ndio wanaumia sasa. Nao ndio wanaumia zaidi kuliko hata tulivyoumia sisi pale mwanzo. Wao ndio wanaumia zaidi. Kwa sababu sisi tushakubali, kwa sababu wenzetu wanawang'ang'ania. Sasa hizi tunashangaa na wao wanajitokeza kuwapiga mawe kwamba watoke na kwenda mbali kutaka kuwatisha kuwasomea Albadili. Wewe Albadili ukamsomea Mangungu, ukamsomea Albadili. Hiyo shehe unamleta wewe, inawezekana mwenzako hiyo shehe tayari kashazungumzaga naye kitambo. Kwa hiyo wakati kuja kumsomea dua Albadili Mangungu, Albadili na kurudia wewe unamsomea Mangungu.
Ndio kitakachoenda kutokea. Kwa mimi ni washauri tu, hiyo hela kama wadau wapo wamejitokeza kwenda kununua ngamia na wao wanyama wengine, hiyo hela iende kwa ajili ya maendeleo ya timu. Isiende kwa ajili ya kuombea watu madua mabaya. Sisi kama tunahitaji watu hatuwataki, twende pale macho Masaki. Kama walikuwa na walinzi wasipate shida kuweka walinzi. Walinzi tutakuwa sisi. Pale haingii mtu. Na alikuwa ofisini hatoki. Mpaka tunahakikisha kwamba wale watu ambao sisi hatuwataki waiachie Simba. Hiyo ndio itakuwa dawa. Lakini sembuse na hapo tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Sasa ukitwanga maji kwenye kinu yatawiva. Eti maji ukiyatwanga yatawiva.
Haiwezi kuiva.
Sasa kwa hiyo ndio wanachoendelea ile press ya jana walioifanya, kweli wanaonesha kwamba walikuwa na nia njema na klabu, lakini ile njia wanayoitumia sio.
Lakini
Wabadilishe mfumo. Twende pale pale, tuungane kweli. So press ya nusu nusu lazima tumeungana. Tungekutana wote, maifensa wa Simba wote, tunakutana press moja, tunaenda na azimio letu hili moja. Sidhani kama tungeungana wote tungeenda na mfumo wa albadili. Mfumo ni huu hapa. Tunavamia Masaki pale. Si ndio ofisi zetu zilipo?
Mnaandamana.
Sio maandamano. Sisi tunavamia pale, tunaandamana, tunaenda kwetu, tunaandamana vipi wakati tunaenda kwetu?
Si ndio mnavamia Masaki?
Sisi hatuendi kuandamana. Si, kama dua nini itapigwa pale kuhakikisha wale watu mpaka wanaachia timu yetu. Sisi tuende kuandamana, sisi tunaenda pale, tunaenda kukaa pale pale. Hata sisi ndio tutakuwa makazi yetu. Mwezi wote hii break ya kimataifa, sisi tunakuwa pale. Watu kwenye Afcon sisi tuko pale Masaki. Ndio itakuwa dawa hiyo. Wewe unafikiri Mangungu haingii pale? CEO haingii pale. Mwasibu haingii pale, msemaji haingii. Wanaenda kufanyia kazi wapi? Majumbani kwao, na kati ofisi zao ziko pale. Lazima watakubali tu kuweka silaha chini, wataangalia mazingira mengine, sisi tunapata Simba yetu, maisha yaendelee. Lakini habari ya rubadili na nini, tutapoteza gharama bure tu. Hakuna cha maana wala nini, wala wataendelea kupepea tu.
Swala la albadili waachane nalo.
Waachane nalo, wanapoteza muda. Hakuna rubadili itakayemzuru mtu. Mimi ndo nipo hapa nasema maneno hayo. Tunza maneno yangu. Si wamesema tarehe 22 kisomo kinasomwa? Hicho kisomo si kwa wana Simba wote kinawahusu. Kwani dua ile wakiwaombea viongozi wanaoihusudu Simba, wanaifanyia mabaya Simba, kwani mimi inanikosa? Na mimi si nipo. Maana viongozi wale wakizulika na mimi si nipo, si nitafaidika. Lakini mimi nituliza maneno yangu nakwambia, hiyo dua pale isomwe usiku kucha, isomwe wiki nzima. Hakuna kiongozi atakayezulika pale. Ndio zidi tunaongezea nguvu wa kuendelea kutufanyia umafia.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.